Mimi ndio nilikuita hapa. Lengo na makusudio, jambo lilokutia hapa, nahitaji kufanya kikao na kuhitaji wewe na mtendaji pia atakuwepo. Nahitaji na yule kijana ambayo tayari ameshaingiwa na upofu.
Sasa wewe uone kama unanikosea hapo. Eh? Yaani swala la kikao cha watu tunaona, unamletaje kipofu? Kama sio ujinga ni nini? Kuna vitu vingine unatakiwa kwanza utumie busara na adabu.
Sawa, Bwana Mabwanga. Lakini ukumbuke kwamba huyo unaomsema ni kipofu, ana haki zake na yeye za kibinadamu. Pili, mimi hizi kauli ambazo unazozitumia ambazo zinaweza kwa kasi kwa watu si nzuri kuzitumia. Hebu wakati mwingine, hebu chukua busara zishike nafasi yake.
Hapana. Hapana. Yaani swala la mimi kunilazimisha nifanye na kipofu mjinga mmoja sitaki. Ule kipofu sio wa Mungu. Yale ni maamuzi ya wanadamu baada ya yeye kuwakosea wanadamu. Yesu alijifanya jeuri, watu wakamtia upofu. Na bado wakifanya masala watamtia. Umeelewa sijui? Sasa usinilazimishe mimi kukutana na mtu kipofu kipofu mjinga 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 mmoja sitaki. Alafu kingine mimi unatakiwa uniite bosi na fedha. Hapa inazungumza fedha baba, fedha. Usiniite ita Mabwanga manake nini? Ita bosi Mabwanga.
Ni sawa unayozungumza, lakini Bwana Mabwanga, mimi nilichokuitia hapa nimekuita kwa amani kabisa, wala sikuita katika jambo lingine lolote. Kikubwa ambacho nilichokuitia hapa ni jambo la kikao, si jambo lingine.
Saa ngapi?
Saa 9.
Usiniforce, unasikia? Usiniforce kama hivyo. Yaani usifanye saa 9 unanikolomea mimi kwenye hela. Mimi na hela naweza nisije pia. Hela hapa inazungumza haya, sema kawaida, usinifokee mimi wewe. Hapa inazungumza hela. Unanuka njaa, mwili mzima unanuka njaa. Saa ngapi?
Saa 9.
Usifoke. Sema saa ngapi?
Saa 9 kamili.
Mamae, nakuja hapo. Utaki hela leo. Utakuja pale.
Mjumbe, mimi nishachoka. Yaani kila siku Mabwanga mimi ananisumbua. Nimepeleka geti pale, nimempa hela nitengenezee geti. Mpaka leo hajanipa geti langu na hela yangu kala, na hata kama nikutana naye pia ananijibu jeuri. Kwa hiyo maana nimekuja kwako hapo uweze kunisaidia mjumbe.
Kwa nini usiende ofisini kwake?
Hayupo na hata sasa hivi nimetoka ofisini kwake.
Huyu bwana Mabwanga ametoka hapa muda si mrefu. Katika majambo hayo hayo tu. Ana kesi hapa mpaka zinaoza. Sasa mimi nasema hivi, sio shida kwa sababu jambo shalifikisha kwa mjumbe au kwenye serikali, mimi nitakusaidia na kufanya. Utaongozana na wewe mguu kwa mguu mpaka ofisini kwake. Naamini kabisa geti yako atakupa. Wewe tangulia nyumbani, mimi nitakupitia hapo utaenda. Umenielewa?
Sawa mjumbe, mimi nakuachia wewe maana nishachoka. Kila siku maneno tu hayo hayo. Kwa hiyo.
Haya.
Namuhitaji haraka sana kwenye kikao. Maana anadharau sana. Amezoea sana kunitukana mimi. Sasa mwambie hivi, amekutana na serikali kuu, anakwenda kufungwa. Umeelewa? Mwambie ahudhurie kwenye kikao saa ngapi? Saa 9 haraka sana. Umeelewa vizuri? Haya, sawa.
Wameshafunga hawa, sio hawa. Mimi kila siku nikija na wakuta hawa kina Mabwanga hawapo. Umeona kama nilivyokuambia mjumbe.
Sasa mimi nitaka nianze na wale kwanza. Lakini matatizo wale hawahusiki, haina shida. Sasa sikiza nikwambie. Kwa sababu leo nina kikao nayo bwana Mabwanga, yeye mtendaji pamoja na yule kijana ambayo alioingiwa na upofu. Sasa nasema hivi, cha kufanya wewe nenda nyumbani. Kesho njoo uchukue majibu yako haraka asubuhi. Sijui umenielewa vizuri?
Sawa. Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa.
Haya, haina shida. Mheshimiwa mtendaji, kwanza mimi nashukuru sana kwa ujio wako. Kwa sababu nilikuja mpaka ofisini kawa sijakukuta. Kwa bahati nzuri mwenyekiti amenipa maelekezo kwamba umetoka. Hata hivyo ni kama tuliweza kuongea katika simu ya kwamba unaweza ni jambo kulifanyia hata nyumbani. Sasa labda tu uifahamu kitu kimoja tu. Katika matatizo yote unaona yanatokea, huyu bwana ndio chanzo. Kwa hiyo mwenyekiti, ndugu mtendaji, mimi hili jambo nimeshindwa. Kwa hiyo nikaona nije nikukabidhi wewe ili niweze kupata nguvu.
Sawa, mimi nimekuelewa sana mjumbe, na niseme tu huyu ni mtovu wa nidhamu, lakini pia watu kama hawa wasikuumize kichwa mjumbe. Unatakiwa wewe kama mjumbe ufuate sheria na taratibu zake. Sasa mtu kama huyu
Asininyoshe kidole. Mwambie asininyoshe kidole. Swala la utendaji mnakuja kunipa kazi na nao vipofu vipofu hao. Ananinyoshaje kidole mimi? Ananijua vizuri. Mwambie vizuri.
Ongea na yule, ongea na mtendaji. Mimi tayari nimeshajivua na hili jambo. Ongea na mtendaji.
Huyu muulize huyu kakake chizi chizi huyo. Muulize huyo swala mke sio mimi. Mimi na au muulize kitanda. Unaniulizaje swala mke mimi? Uone matusi ya baba. Matusi hayo. Uwaulize hao ndugu au we aulize hao.
Sasa mheshimiwa, umeona jeuri zake jinsi zilivyo huyu. Yaani tushamchoka hapa mtaani. Madam umefika, utamaliza yote.
nilichokuitia hapa, tunataka kujua yuko wapi mke wa huyu, kwa sababu amepotea katika mazingira ambayo sisi hatuyaelewi, na kule kwao hayupo na hatujui yuko wapi. Wewe unapaswa utuambie mke wa huyu yuko wapi.
Sasa mtendaji, unaona kwa swala la mke wa Tarimbo kupotea, wanalijua wenyewe hawa. Alafu isitoshe kama unataka kumfunga yule, ujue yule ndo bosi wetu.
Wewe chawa tu. Ushanielewa? Chawa huyo. Usilete mambo yako hapa.
Sisi sote tunaotuona hapa tunamtegemea yule. Yule ni bosi wetu. Hata huu mjumbe unamuona. Huyu hapo.
We. Acha kabisa maneno yako hayo.
Sasa tuseme ukweli.
Haki. Mpokee kijana wangu kwa sababu ya huu jamaa wako ambaye mgeni na muda wote unamkata anakufa huyu. Muda wote usilete jeuri hapa. Wewe chawa, nyanyuka tuondoke. Wewe unafanya jeuri. Malizeni vikao vyenu wenyewe. Sisi hatupo. Hapo wewe baadaye uje kuchukua hela ya dagaa kama kawaida yako ulishe familia. Sisi ndio tutawaweka mjini hapa. Wewe unaleta basi mtendaji hapa. Twende.
Naomba mnisikilize ndugu zangu. Kwa kuwa hii swala lishafika kwangu, mimi naona limeshaisha. Na mjumbe, nahitaji baadaye mimi naye tuonane. Kuna jambo fulani tuliongea. Sio, umenielewa?
Naamini umenipa kila kinachostahili kupewa na mwanadamu.
Kwa hiyo maana yake mlichokifanya nyinyi mnafunga ofisi au mniamini bosi eh? Yaani mnafunga tu.
Sasa bosi unamjua tu akili zake huyu.
Piga simu. Funga funga mnafunga funga. Kwenu hapo. Kwa baba yenu.
Anakata simu.
Piga.
Anakata tena.
Ana maana gani? Yaani kukata ana maana gani? Piga ya mwisho.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yeye hapatikani kabisa.
Biashara yangu, pesa yangu, hela zangu, wafanyakazi watezi.
Sasa hii amekaa amezima simu kabisa, hapatikani.
Kazima. Sawa, sababu wewe kunikomoa. Sasa asubuhi ni leo muje na hela yangu na funguo zangu, wewe na yeye kazi hakuna. Pisha.
Yaani wala tuvurugi, kuna anatuvuruga.
Ndongo ya aina wenu. Pisha hapo.
Piga sasa tuone. Kuwa usina wasiwasi. Hawa wana shida. Wana njaa, hasa hiki kifupi Mabwanga hichi. Hauwezi kuwa na wadogo zako au ndugu zako wakalikava nafasi ya wajinga.
Wapo.
Wapo eh? Basi naomba nisaidie. Sawa eh? Mai, hawa wanadai mshahara. Ila huu mshahara nitakula wewe kwa siku ya leo. Mshahara wao wote wakabidhi wewe, ila tu nikubalie kwamba wewe kila siku utakuwa unakuja.
Nitakuwa nakuja mara utanichukua.
Sawa eh? Kweli. Basi bwana. Haya, nitashukuru sana.
Yaani siku hizi mtandaoni huko mke wangu kuna vitu vingi vya uongo uongo uongo. Kama hii post. Yeye anasema anakopesha makabati, vitanda, magodoro, masofa kwa shilingi 2000. Ah. Huyu chini ya marangi muongo. Shilingi 2000. Basi mke wangu hapo moyo wako. Ah. Haki ya Mungu, kuna wengine ni waongo sana. Mimi ukichanganya huwa watapeliwa huko huko. Ila kuna wengine ni wa kweli.
Anavutia wateja.
Wanavutia wateja.
Au vipi tena?
Eh, hii ni ajali. Chana. Mke wangu. Basi maji ya kunywa.
Naye.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Eti mtendaji. Unaona utendaji gani wewe? Unajifanya ile serikali umenisema vibaya sana pale. Nikakuangalia nikasema huyu dawa yake moja. Piga moja kimbola huyu atatulia. Wewe. Wewe kibilinginda.
Wewe ni mtoto mdogo wa juzi sana wewe. Eh? Ukiachana na wewe kuwa mtendaji katika hii serikali yenu, sio serikali kuu. Mimi pia mtendaji katika serikali yangu. Mimi. Umenielewa sijui? Sasa usinitishe. Na ndio maana uliongea sana. Wewe uliongea sana wewe. Nikasema leo nakujia mchana kweupe mamae, ili kukuonyesha kwamba mimi brigedia, fundi injinia. Sasa leo nataka tumenyane. Mimi wanaume watupu leo tumenyane.